Cover until we have strength. We cover until we have nations wait. How long can you wait? How long can you wait on me? How long can you wait? How long can you wait? If it takes an eternity, will you wait? How long can you wait? Oh?
Aina nyingine ya maombi ni maombi ya kujiweka wakfu kwa Mungu, consecration
Another category of prayer, it is a prayer for consecration or dedicating yourself to God.
au dedication mbele za Mungu. Una dedicate yourself kwa Mungu, unajiweka, unajitoa kwa Mungu,
You are dedicating yourself to God. You are giving yourself as a sacrifice to God.
unasurrender kwa Mungu.
You are surrendering to God.
Bwana, mimi siwezi bila wewe.
Lord, I can't without you.
Mimi niko hapa ili wewe mapenzi yako yatimie.
I am here so that your will can be done.
Ninahitaji chukua nafasi ya kwanza kwenye maisha yako.
I need you to take first position in my life.
Ninajua nina mahitaji, lakini hapana, nimegundua wewe unapaswa uwe mkurugenzi kwenye maisha yangu,
I know I have demands, but no, I have realized that you should be the director of my life.
na napaswa nikupe nafasi ya kwanza,
And I should give you the first position in my life.
na mimi napaswa nitulie kwako, alafu wewe unipeleke unavyotaka wewe.
And I should be humble to you. And now you should direct me as you want.
Kwa hiyo ninajitoa kwako Bwana, ninajitoa kwako Bwana, kama ambavyo kwenye nyumba ya kwako zipo sahani za wageni,
So I sacrifice myself to you. I sacrifice myself to you. As in your house, there are plates for visitors.
labda kuna glasi special kwa ajili ya watu special
Maybe there are glasses special for special people,
ambazo unaziweka mbali, hutaki watoto waziguse kwa haraka,
which you don't want children to come to them quickly because of those guests, so that they might break them, so that they might destroy them, so that they might defile them.
wasije wakazivunja, wasije wakaziharibu, wasije wakazichafua. Kwa hiyo unaziweka wakfu maalum kwa ajili ya kazi fulani.
You keep them devoted for a specific task.
Ndivyo ambavyo na wewe mwenyewe unapaswa ujiweke wakfu mbele za Mungu,
That is how you should also devote and consecrate yourself before God.
ujitoe mbele za Mungu kwa ajili ya kazi ya kwake.
You sacrifice yourself before God for His work.
Oh Bwana, nitumie unavyotaka.
God, use me as you want.
Mimi nimejitoa kwa ajili ya Bwana.
I have devoted myself for the Lord.
Ni nafasi ya kwako kujitoa kwa ajili ya Bwana.
It is your position to devote yourself for the Lord.
Kwa hiyo hii ni aina ya maombi ambayo unaomba kwa ajili ya kujiweka wakfu.
So this is the kind of prayer you pray for devotion.
Luka sura 22 mstari wa 42.
Luke 22:42.
Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Huyu ni Yesu anaenda katika mlima kuomba,
This is Jesus going to the mountain to pray.
na ameenda na wanafunzi wake na amewaacha kwa makundi maeneo fulani,
And he has left his disciples a few steps behind.
alafu akajitenga nao mwenyewe, akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
And he departed from them.
Yesu akaenda umbali wa kurusha jiwe,
Jesus went a distance of throwing a stone.
kisha akapiga magoti akiomba
And he knelt down praying,
akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako
saying, Father, if it be your will,
uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
may you take away this cup from me. But not my will, but yours be done.
Akasema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke, yako yatendeke.
He said, Father, if it be your will, may you save me away from this cup. But let it not be my will, but your will be done. Your will be done.
Yesu alikuwa anaomba maombi ya kujiweka wakfu.
Jesus was praying a dedicational prayer.
Inapofika hatua uko katika maombi na unaruhusu, unataka kujua mapenzi ya Mungu na unaruhusu yatembee kwenye maisha yako,
Whilst you're in prayer, you want to know the will of God, you allow yourself to be used by the will of God.
maana yake wewe chochote kinachokuhusu wewe
It means anything concerning you, you put it aside.
unakiweka pembeni, unampa Mungu nafasi ya kwanza afanye kile anachokitaka kwako.
You give God the first position to do what He wants in your life.
Huko ndiko kuomba maombi ya kujiweka, kujitoa mbele za Mungu.
This is the devotional and consecrational prayer to God.
Mungu, naomba mapenzi yako yatimizwe,
God, I pray your will be done.
mapenzi yako yatimizwe.
Your will be done.
Hakikisha unajitenga na mtego wa adui
Make sure you consecrate yourself from the throes and the traps of the enemy,
wa kukupeleka kinyume na mapenzi ya Mungu, na ili uweze kukaa katika mapenzi ya Mungu,
which can take you against God's will. And in order to stay in God's will, you should devote yourself to God.
ujiweke wakfu mbele za Mungu, mpe nafasi Roho Mtakatifu, kama ambavyo Warumi 12 anasema.
Give chance for the Holy Spirit. As in Romans 12:8, Paul says, don't be conformed to the ways of this world, but be ye transformed in the pattern of your thoughts and soul.
Paulo anasema msifuatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe na kufanywa upya katika nia zenu. Anayefanya kazi wa kubadilisha nafsi ni Mtakatifu.
The one who transforms our souls is the Holy Spirit.
Kwa hiyo anakusaidia kuyajua mapenzi ya Mungu na kuweza kukaa wakfu mbele za Mungu.
So he helps us to know the will of God and to be devoted before God.
Napenda maombi ya kujitoa
I love the prayer of devotion
kwa sababu Mungu mwenyewe anasema anawashusha wenye viburi
because he says he humbles the pride ones and he raises the humble ones.
na kuwainua wanyenyekevu, kuwapa neema wanyenyekevu,
He gives favor to the grace to the humble ones.
kuwapa kibali wanyenyekevu.
He gives favor and acceptance.
Kwa hiyo ninapoomba maombi ya kujitoa mbele za Mungu,
So if I devote myself to God,
ndio wakati ambao Mungu ananishika mkono kunipandisha juu,
it is the moment God lifts me up.
na hii imekuwa ni siri ya maombi ya kwangu,
And this has been the secret of my prayer, the secret of my life,
siri ya maisha ya kwangu, ya kwamba hatua zangu katika maisha ya kwangu
that the movement of my life, it is not normal understanding.
si akili ya kawaida, ni mwongozo wa Roho Mtakatifu
It is instruction of the Holy Spirit through devotion and letting God's will to be done.
katika kujitoa na kumwacha Mungu mapenzi yake yatimie. Yaache mapenzi ya Mungu yatimie.
Let God's will to be done.
Fanya maombi ya kujitoa.
Do a prayer for consecration.
Tenga muda wa kuomba Mungu nitumie.
Get time, pray, God, use me.
Mungu mapenzi yako yatimie.
God, your will be done.
Usitumie muda mwingi kuomba mahitaji yako peke yako.
Do not take lots of time to pray about only your demands, and you shall see God.
Alafu utamuona Mungu. Aina nyingine ya maombi ni maombi ya kunena katika roho.
Another category of prayer is speaking in tongues.
Maombi ya kuomba katika roho manake ni kunena kwa lugha.
Praying in the Spirit means speaking in tongues.
Biblia inapozungumzia kunena, inapozungumzia kuomba katika roho,
While the Bible is speaking about praying in the Spirit,
manake asilimia kubwa anazungumzia kunena kwa lugha.
it means in huge parts it is about speaking in tongues.
Na huwezi ukasema unaomba katika roho
And you can't say you are praying in spirit
kama hautaweza kuomba kwa lugha pia.
if you cannot also speak in tongues.
Kuomba kwa roho maana yake Roho Mtakatifu anachukua nafasi ya kukuongoza katika maombi.
As praying in spirit means the Holy Spirit takes chance to guide you in prayer.
Lakini pia sio hivyo tu, unaingia katika kunena kwa lugha.
Not only that, you get into speaking in tongues.
Kwa hiyo maombi ya aina nyingine ya maombi ni kuomba katika roho,
So another type of prayer is praying in the Spirit,
kuomba kwa kunena kwa lugha.
praying by speaking in tongues.
Warumi sura ya 8 mstari wa 26 tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwombezi wetu.
Romans 8:26. You can see the Holy Spirit is our intercessor.
Paulo anasema Roho Mtakatifu anatuombea kusikotamkika, kama ambavyo tumeona katika Waefeso sura ya 6:18 ya kwamba kuna maombi mbalimbali.
Paul is saying the Holy Spirit is interceding for us in words which cannot be uttered. As we have seen in Ephesians 6:18, there are categories of prayer.
Paulo anazungumza kwa sala zote na maombi.
Paul says, I know prayer and supplication.
Maanake kuna aina tofauti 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 za maombi, mojawapo ikiwa ni kunena kwa lugha.
It means there are various categories of prayer. One of them is speaking in tongues.
Na Roho Mtakatifu anachukua nafasi kutuombea
And the Holy Spirit takes chance in praying for us whilst you are praying and giving him the opportunity to take chance of praying with us.
pale tunapoomba na kumpa nafasi yeye achukue nafasi ya kuomba pamoja nasi. Hatuna maneno ya kutosha katika maombi,
We have no sufficient words in prayer.
tuna vizingiti vingi katika maombi, tuna mipaka katika maombi, lakini tunapofika katika vizuizi,
We have a lot of obstacles in prayer. We have boundaries in prayer. But once we come to those boundaries,
tunapoishiwa namna ya kuendelea kuelezea mbele za Mungu,
once we have come to the limit of explaining ourselves,
hapo ndipo Roho Mtakatifu anachukua nafasi, anatembea pamoja na sisi katika maombi, anazungumza zaidi ya vile tunavyoweza kuzungumza.
that is where the Holy Spirit intervenes. He moves with us in prayer. He speaks more than we could have ever spoken.
Roho Mtakatifu anaanza kuomba
The Holy Spirit starts praying with us.
pamoja nasi, anazungumza pamoja nasi, na wakati mwingine tunaweza tusielewe nini ambacho tunakifanya, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinafanyika, si tu sha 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 sha.
He is speaking with us. And in other times, we might not understand what we are doing, but in the realm of the Spirit, there is something happening. Not only sha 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 sha.
Hapana, kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anakifanya.
No, no. There is something the Holy Spirit is doing.
Kunena kwa lugha sio kupoteza muda.
Praying in tongues is not wasting time.
Kunena kwa lugha ni kuzungumza uhalisia, ni kuzungumza katika ulimwengu wa roho, ingawa unaishi katika ulimwengu wa mwili.
Praying in tongues is speaking realities. It is speaking in the Spirit in as much as we are living in the flesh.
Napenda kunena kwa lugha, na mara zote naponena kwa lugha
I love speaking in tongues. And in most times I speak in tongues, I feel the presence of God.
nausikia uwepo wa Mungu, nina perceive uwepo wa Mungu, ninaona uhalisia mpya, ninaona mambo mapya, kwa sababu Roho Mtakatifu ananisafirisha katika maombi, ananipeleka viwango vingine vya maombi kupitia maombi katika jina la Yesu.
I perceive the presence of God. I see new realities. I perceive new things. Because the Holy Spirit makes me move through prayer. Makes me move in other levels in prayer, through prayer, in the name of Jesus.
Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili,
Paul says in 1 Corinthians 10, verse
14 mstari wa pili,
1 Corinthians chapter 14 verse 2.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Yeye ananena kwa lugha asemi na wanadamu, no, anasema na Mungu wake.
The person who prays in tongues is not speaking to men, is speaking to his God.
Maana hakuna anayesikia.
Because there is no one who can understand.
Nikianza kusema okasti paranti shetia kama uelewi chochote.
If you speak in tongues like that, you understand nothing.
Unasema huyu mtu anapayuka.
You say this person is speaking gibberish.
Hapana, mimi sipayuki.
I'm not speaking gibberish.
Ninazungumza kwa Mungu, nazungumza kwa Baba, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa lugha ya kimbingu, matosi paranti peshia, na unaona matokeo yanatokea.
I'm praying to God. I'm speaking to Father by the might of the Holy Spirit, by the language of the Spirit. Hallelujah. And I see impact happening.
Yuda sura ya kwanza mstari wa 20
Jude first chapter 1 verse 20.
anasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaponena kwa lugha unajijenga wewe mwenyewe nafsi yako,
So whilst you are speaking in tongues, you are building, you are strengthening your own soul.
unajiimarisha katika imani.
You are strengthening yourself in faith.
Hii ni faida ya kunena kwa lugha.
This is an advantage of praying in tongues.
Unaimarika katika ulimwengu wa roho, unaimarika katika imani, unaimarika katika utumishi wa Bwana.
You are strengthened in the spirit. You are strengthened in faith. You are strengthened in your ministry.
Hakuna adui anayeweza kukuangusha chini iwapo umejua kumruhusu Roho Mtakatifu katika maombi,
There is no enemy who can bring you down. If you have understood to allow the Holy Spirit in your prayer, specifically in the dimension of speaking in tongues, there is something extraordinary happening.
hasa katika kiwango cha kunena kwa lugha. Kuna kitu kinatokea kisicho cha kawaida. Smith Wigglesworth anasema,
Smith Wigglesworth says,
ninapoomba katika roho,
whilst I'm praying in spirit,
ninatoka katika ulimwengu wa mwili,
I am moving from the realm of the flesh.
natoka katika ulimwengu wa kawaida, naingia katika ulimwengu sio wa kawaida,
I am moving from the normal realm. I am moving to a realm which is abnormal.
ulimwengu wa kimbingu,
I am moving to a divine realm.
ulimwengu wa kiungu, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nguvu.
I am moving to a divine realm, a spirit realm, a realm of power,
Ni nguvu isiyo ya kawaida, ni kupitia maombi.
immeasurable power. It is through prayer.
Apostle Joshua Selman anasema statement ambayo inanitia moyo sana,
Apostle Joshua Selman also says an encouraging statement even unto me,
ya kwamba kuomba katika roho ni ndicho kipindi ambapo mwamini anapakua siri za ufalme wa Mungu kutoka katika ulimwengu wa roho.
that praying in spirit, it is the time a believer is downloading secrets from the realm of God.
Ndio wakati ambao mwamini anapakua siri za Mungu kwa ajili ya maisha ya kwake.
It is the time the believer is downloading secrets concerning his life.
Sasa kwa nini nisinene kwa lugha?
Why shouldn't I speak in tongues?
Kwa nini nisiombe katika roho?
Why shouldn't I pray in spirit?
Ninazitaka siri za Mungu, ninazitaka siri za Mungu.
I need the secrets of God. I need the secrets of God.
Na mara siri za Mungu, Biblia inasema siri za Mungu ziko kwa wamchao.
And the secrets of God are with those who fear him.
Na moja ya njia ya kuzipata ni kuomba katika roho, kwa sababu Roho Mtakatifu anaenda zaidi ya ufahamu wangu,
And one of the methods to obtain the secrets is praying in spirit. Because the Holy Spirit transcends our understanding.
ananisaidia kupokea yale mambo katika kiwango ambacho akili ya kawaida haiwezi kuyapokea.
He helps me download that information which my normal mind can't perceive.
Nitaomba katika roho.
I will pray in spirit.
Shout Mungu anaonekana.
Hallelujah. God is visible.
Aina nyingine ya maombi ni maombi ya vita,
Another category of prayer. It is prayer, it is war prayer.
maombi ya vita na kufunguliwa.
A warfare prayer and deliverance.
Hapa ndipo ambako mtu anaomba kwenda kinyume na kila aina vita.
This is where the person pray against every kind of attack.
Maombi ya vita.
Prayer, a war prayer.
Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka 6 anasema, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka 6 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili,
2 Corinthians chapter 10, verse 3 to 6. It says, in as much as we move in the flesh, we don't battle in the flesh,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili,
because the weapons of our warfare is not in the flesh,
bali zina uwezo katika Mungu
but they are mighty in God, even to bring down territories,
hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka
bringing down every kind of thought, everything raising itself
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
against the knowledge of Christ, and holding captive every imagination to be subdued for Christ.
Tunaishi katika mwili, lakini hatupigani vita katika jinsi ya mwili.
We are living in the flesh, but we don't war in the flesh.
Vita vyetu ni katika roho.
Our war is in the spirit.
Tunasimama katika ulimwengu wa roho, tunatumia mamlaka tulionayo ya jina la Yesu, na chochote kinachojiinua kinyume na mapenzi ya Mungu kwetu,
We are standing in the spirit. We are exercising the authority in the name of Jesus. And anything rising against the will of God unto us,
chochote kinachojiinua kinyume na kile tunachokijua kumhusu Mungu wetu, Tunakiangusha chini kwa jina la Yesu.
anything rising against what we know concerning our God, We bring it down in the name of Jesus.
Mamlaka za wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, tunayaangusha chini kwa mamlaka ya jina la Yesu.
The authority of spiritual wickedness, the demons, we bring them down by the might of Jesus Christ.
Tunaomba maombi ya vita, tunamwamuru Ibilisi, tunamwamuru katika maombi ya vita, tunamfukuza katika maombi ya vita, tunampiga katika maombi ya vita,
We pray a warfare prayer. We command the devil. We command him in warfare prayer. We cast him out in warfare prayer. We bind him in warfare prayer.
tunampinga katika maombi ya vita, yeye na maajenti wake wote.
We resist him in warfare prayer. He and his agents.
Maombi ya vita si maombi ya kuomba kama unaomba rehema.
The warfare prayer, it is not well as praying for mercy.
Haupaswi kumkemea ibilisi au kukemea pepo kama unaomba rehema.
You are not supposed to pray against an enemy as if you are praying for mercy.
Unaomba ukitumia mamlaka.
You should pray in authority.
Maombi ya vita ni maombi ya kuachilia mamlaka.
A warfare prayer is a prayer to release authority.
Maombi ya vita ni maombi ya kudhihirisha mamlaka ulionayo.
It is a prayer to manifest the authority you have.
Ni maombi ya kuamrisha.
It is a prayer to command.
Maombi ya vita, kuna mambo ambayo tayari yameachiliwa.
A warfare prayer, there are things that are released.
Apostle Joshua Selman anasema kwamba maombi ya vita ni kuchukua hatua ya kile ambacho neema imesha kiachilia, alafu kimezuiliwa, kimecheleweshwa na mpango wa adui, na nguvu ya adui.
Apostle Joshua Selman says, warfare prayer is taking a step towards what the grace has already revealed, but it has been withheld, it has been delayed by the plan of the enemy, by the power of the enemy.
Unaingia katika maombi ya vita
You get into warfare
kutawanya chochote kilichozuia,
to dismantle every obstacle,
alafu unachukua kile ambacho kimeshaachiliwa na neema
and you take what has been already released through grace so that it might manifest you.
kiweze kudhihirika kwako. Kwa hiyo wakati mwingine unapaswa kuelewa hili jambo.
So you must understand,
Si tu unaomba maombi ya vita, navunja navunja.
not only you are praying warfare prayer, I break, I break.
Unavunja ukiwa unajua ni kipi ambacho unataka kitoke baada ya kuvunja.
You must break with understanding.
Unavunja ukiwa unajua hiki ninachokivunja kimefunga nini.
You must break knowing what I'm breaking is resisting what thing.
Kama kuna vita katika eneo la elimu,
So if there is battle in education, maybe you are youth,
labda wewe ni kijana, kumekuwa na historia mbaya na adui ameinuka akikutangazia hautafika mbele, ya kwamba nimeshafunga toka kwa babu zako,
there is bad history, and the devil is rising, declaring you shall not succeed, declaring that I've bound from your fathers.
huwezi ukafika katika hali fulani ya elimu.
You can go nowhere.
Unapaswa usimame, ujue Mungu amesema nini kwa habari ya elimu ya kwako.
You should rise and acknowledge what God says concerning your education.
Neema inazungumza nini?
What is grace saying?
Nini kimeachiliwa kwa ajili yako?
What is released for you?
Neema inaachilia nini kwa ajili yako katika suala la elimu?
Grace, what has it released for you? For the case of education.
Aha, kumbe kuna kitu tayari kimeachiliwa kwa ajili yako.
So you know something is released for you.
Alafu hapo kuna madhabahu ya ukoo imezuia.
But in between the altars of your ancestors preventing it.
Kwa hiyo unachukua hatua ya maombi ya vita
So you take a step in warfare prayer,
kuchukua kile ambacho kimeachiliwa katika neema,
taking what has been released through grace and has been held withheld by the ancestral altars.
kisha kikazuiliwa na madhabahu za adui. Sasa katika maombi ya vita unavunja hizi madhabahu za ukoo ili kuacha kile ambacho neema imekiachilia muweze kukichukua.
In warfare prayer, break these altars so that what grace has released, you can take it.
Hii ndiyo maana ya vita.
This is the meaning of warfare prayer.
Si kuomba baba baba baba, nataka kitu kitokee, ninavunja na kuharibu.
It's not praying, blah, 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 blah. I want something to happen. I break, I break.
Hii imekuwa ni changamoto ya waamini wengi.
This has been a challenge for many believers.
Tunaingia kwenye maombi, tunaomba, ninavunja, ninaharibu, ninang'oa, lakini baada ya pale kile ambacho tulikuwa tunakitafuta, kile tulichokuwa tunavunja, tulikuwa tunatafuta nini?
We go into prayer, we pray, I pray, I break, I uproot. But after that, what were we looking for? What we were looking for? What was our God?
Lazima tujue, lazima tujue maombi ya vita.
We must know. We must know about warfare prayer.
Waefeso 6 mstari wa 12 anasema, vaeni silaha zote za Mungu
Ephesians 6:12. You should armor yourself with the full armor of God
uweze kuzipinga hila za adui,
so that you might resist the plans of the enemy.
uweze kuzipinga hila za shetani.
You might resist the plans of the enemy.
Ukisoma sasa mistari inayofuata utaona orodha ya silaha zile ambazo unatakiwa uwe nazo.
Now, studying in later verses, you will see the armory you need.
Na kisha mstari wa 18 pale anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
Jumping to verse 18, you should always pray in spirit.
Lazima usali kwa sala zote katika Roho.
You must pray through all prayers and supplication in spirit.
Kwa hiyo hata katika maombi ya vita umevaa silaha zote, unajua nini ambacho unatakiwa ufanye.
So even in warfare, you have all the armory of God. You know what to do.
Unaomba maombi ya vita na unamruhusu Roho Mtakatifu atembee katika maombi ya vita, na lazima njia iwe nyeupe, lazima njia iwe nyeupe.
You are praying a prayer of warfare, and you are allowing the Holy Spirit to move in that warfare prayer. And a way must be cleared for you. A way must be cleared for you.
Aina nyingine ya maombi ni maombi ya kinabii, maombi ya kinabii, ya kwamba kumbe kuna uwezekano kuingia kwenye maombi
Another category of prayer, it is prophetic prayer. Prophetic prayer. That there is a time you can go to prayer and start prophesying.
ukaanza kutabiri juu ya maisha yako, Kutabiri ama kutoa unabii ni kutengeneza uhalisia.
Prophesying means creating realities.
Kile ambacho Mungu amesema juu ya maisha yako,
What God has said concerning your life,
ninakithibitisha juu ya maisha yako, ninakipitisha kwenye maisha yako.
I confirm it to you. I confirm it to myself.
Ezekiel 37 mstari wa 4 mpaka 10, ambapo tunamwona Mungu anamwambia Ezekieli, tabiria mifupa kwamba inaweza kuwa hai.
Ezekiel 37, verse 4 to 10. Where we see God is telling Ezekiel to prophesy over the bones that they be alive.
Katika akili ya kawaida ilikuwa haiwezekani,
No understanding can't perceive that.
lakini Mungu anamwambia fanya hivyo.
But God is telling him, do it.
Ezekiel anachukua nafasi ya kutabiri, anatabiri na anatabiri, mifupa inasimama tena,
Ezekiel prophesied. He prophesied. And he prophesied the bones come to life.
kila mfupa unaenda kujiunga na mwenzake,
Every bone aligns with another.
mara skeleton akatengenezwa, mara nyama zikaja, mara jeshi kubwa likasimama.
Again, a skeleton is formed. The flesh also came. An army came.
Katakaba.
Hallelujah.
Inawezekana kuomba na ukatabiri juu ya mambo na mambo yakatokea, mambo yakawa.
It is possible to pray and to prophesy over things, and things come to be. And things come to be.
Ayubu 22:28, utakusudia jambo nalo litatokea.
Job 22:28. You shall consider a thing and it shall be.
Utatabiri, kukusudia au kutangaza ni kutabiri.
Considering over something means prophesying.
Isaya sura ya 55 mstari wa 11, Mungu mwenyewe anasema neno lake halitamrudia bure,
Isaiah 55:11. God says his word shall fulfill his plans.
kama mvua inavyoshuka haitarudi.
Just as rain comes, it shall not return.
Inahakikisha imefanya kile ambacho mvua, kile ambacho imekileta kufanya.
It must execute what it is intended for.
Neno la Mungu lazima litimize mapenzi kwake, hairudi bure.
The word of God must execute his will. It won't return like that.
Kwa hiyo na sisi tunachukua kile ambacho Mungu amesema, alafu tunakitangaza kwenye maisha yetu, tunakisema kwenye maisha yetu, tunakitabiri kwenye maisha yetu.
So even us, we take what God has said and we declare it to our lives. We declare it to our lives. We declare it in our lives.
Na kwa sababu Mungu amesema analiangalia neno lake kulitimiza, anathibitisha neno la kwake.
And because God is saying he's looking to his word to fulfill it, he confirms his word.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Mungu ana uwezo wa kutengeneza hatima zetu kupitia neno lake pindi tunapochukua hatua ya kuomba maombi ya kinabii.
God is able to shape our destiny through his word. Once we take a time to pray prophetic prayer,
Maombi ya kinabii yanatengeneza hatima ya mtu.
prophetic prayer creates someone's destiny.
Una uwezo wa kuomba juu ya kesho ya kwako, una uwezo wa kuomba juu ya kazi ya kwako, una uwezo wa kuomba juu ya nini unataka kifanyike, kwa sababu una partner na Mungu kuweza kufanya hivyo.
You can pray for your tomorrow. You can pray for your work. You can pray for what you want to happen. Because you are partnering with God to do it.
Mungu ameshasema katika neno lake.
God has already said in his word.
Kwa hiyo leo unatumia neno la Mungu kuweza kushape, kutengeneza ile hatima ya maisha kwako,
So you are using the word of God to shape now that reality.
unatengeneza.
You are shaping it.
Apostle Joshua Selman anasema unapoomba kinabii unashirikiana na Mungu
Apostle Joshua Selman says, while you pray prophetically, you are confirming his God partnering with him
kuweza kuleta umakini wake katika ulimwengu.
to bring his sensitivity into the world.
Unapotabiri unamfanya Mungu achukue umakini pamoja nawe hapa duniani.
Whilst you prophesy, you make God to observe sensitivity with you in the world.
Kwa hiyo unapotabiri juu ya masomo yangu, unapotabiri juu ya uzao wangu, unapotabiri juu ya biashara yangu,
So whilst you are praying for your studies, as I pray for my generation, as I pray for my business,
ninampa Mungu nafasi ya kushirikiana na mimi, au ninampa Mungu nafasi, ama Mungu anachukua nafasi ya kushirikiana na mimi, kushirikiana na yeye katika kuleta umakini wa kiungu kwenye eneo lolote la maisha yangu.
I am giving God the chance to associate with me. I'm giving God the chance. Or God is taking the opportunity for me to associate with him, to bring divine sensitivity in any area of my life.
Haleluya!
Hallelujah.
Nitaomba kinabii, omba kinabii, tabiri, tabiri, zungumza juu ya maisha yako, zungumza juu ya elimu yako, zungumza juu ya masomo yako.
I will pray for prophetically. Pray for prophetically. Prophesy. Prophesy. Speak for your life. Speak for your education. Speak for your education.
Usikubali kufa kizembe, usikubali kuharibikiwa kizembe.
Don't accept dying like that. Don't accept things to be destroyed.
Tafuta neno la Mungu linasema nini.
Find what the word of God says.
Sema imeandikwa, imeandikwa, sitakuwa mkia, mimi ni kichwa.
Speak it, say it, it is written. I will not be the tail. I am the head.
Bwana, umesema mwenyewe, hutaniacha kamwe.
But God, you have said on your own, you shall never depart from me.
Unatabiri, unazungumza neno, unazungumza juu ya maisha yako, na Mungu anakuthibitisha.
You prophesy, you speak the word. You speak concerning your life, and God is manifesting.
E.M. Bounds anasema maombi ya kinabii yanajenga future njema,
E.M. Bounds says that prophetic prayer, it creates good future.
yanatengeneza uhalisia wa kesho.
It creates the realities of tomorrow.
Usiache kuomba kinabii.
Don't stop praying prophetically.
Aina nyingine ya maombi ni maombi ya kuabudu.
Another type of prayer is a prayer in worship.
Maombi ya kuabudu.
A worshipful prayer.
Unaweza kusema lakini mimi huwa naimba na maabudu. Ndio,
You might say, I'm singing, I praise God, I worship.
unaweza kumwabudu Mungu kupitia kuimba, lakini unaweza kumwabudu Mungu kupitia kuomba pia.
You might praise God through singing, but you can also worship God through prayer.
Luka sura ile ya 4 mstari wa 23 mpaka 24.
Luke 4,
Luka sura ya 4 mstari wa 23 24.
Luke 4:23 to 24.
Yesu anamwambia yule mama aliyekutana naye kisimani ya kwamba saa inakuja ambao waabudu halisi watamwabudu yeye katika roho na kweli, watamwabudu yeye kwa sababu yeye Mungu ni roho, na wao wanaomwabudu yeye wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
God is telling that woman which he came across at the well, the time is coming where the true worshippers will worship him in spirit and truth. They will worship him because God is spirit, and those who worship him must worship him in truth and spirit.
Kwa hiyo moja ya njia ya kuabudu
So one of the ways to worship in spirit,
katika roho ni kumpa Roho Mtakatifu nafasi kwenye maombi, ukitafakari ukuu wa Mungu, jinsi Mungu alivyo.
it is giving God the chance through prayer, meditating on the greatness of God, how God is great.
Kwa hiyo unaweza kuomba ukionyesha ku acknowledge, kutambua, kumheshimu Mungu, kunyenyekea kwake, ya kwamba yeye ni Mungu mkuu, viwango vyake havielezeki.
You can pray and acknowledge, recognize, respect God, humble yourself, knowing He's a great God. His levels are beyond.
Kwa hiyo unasema, Baba, ninakutukuza.
You say, Father, I glorify you.
Haleluya, Mungu wangu wewe ni mwema.
Hallelujah, my Father, you are great.
Jehova, wewe ni mwema.
Jehovah, you are great.
Jehova Rafa, hakika unathibitisha kwamba wewe ni mponyaji.
Jehovah Rapha, you confirm that you are a healer.
Ninakushukuru, ninakuabudu Bwana, naliabudu jina lako, ninakutukuza Mungu wangu, unastahili kuabudiwa.
I give thanks. I worship you. I worship your name. I give you praise. You are worthy to be praised.
Satapakatai shetipo zikari ya matai, unaabudu katika roho kupitia maombi.
Hallelujah. Hallelujah. You worship in the Spirit through prayer.
Zaburi 95 mstari wa 6 anasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Psalms 95:6. Come, let us pray and worship. Let us kneel before the God who created us.
Zaburi ya 29 mstari wa 2 anasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake.
Psalms 29:2. Give God glory for his name.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 anasema, bali ninyi salini hivi.
Matthew 6:9. You should pray like this.
Sasa katika sala ambayo Yesu anaifundisha kwa wanafunzi wake, anawafundisha jinsi ya kuomba.
Now, according to the prayer which God is teaching his disciples, he's teaching us how to pray.
Anasema, mnaposali semeni, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe.
He says, say, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Aha, baada ya kutambua nafasi ya Mungu kama Baba, unapaswa kumwabudu yeye, umtukuze yeye.
So after acknowledging the position of God as the Father, you should worship him. You should revere him.
Yesu anasema usikimbilie kupeleka mahitaji yako, anza kumtukuza Mungu, anza kumwabudu Mungu.
Do not only go to demands. Start praising him.
Kwa hiyo unamwabudu Mungu, Baba na kutukuza wewe ni mwema katika maisha yako, unamwabudu Mungu katika maombi.
Start worshiping him. You should worship God and worship him. You are gracious in my life. You worship God in your life.
Hiki ndicho ambacho tunapaswa tufanye.
This is what we should do.
Inatusaidia kutengeneza uwepo wa Mungu, inatusaidia kuvunja ile kiburi cha kwetu, inatusaidia kuvunja ile ubinafsi, inatusaidia sisi wenyewe kujikana nafsi zetu na kujiona kwamba tuko empty mbele za Mungu na kwamba yeye peke yake anastahili utukufu.
It helps us to come closer to God. It helps us to break pride. It helps us to break selfishness. It helps us to humble and consecrate ourselves. It helps us to become empty before God, so that only Him deserves the glory.
Wakati wote wa maombi, ninapenda kuanza kwa kuabudu katika maombi, kwa sababu ninamuona Mungu katika hili,
Through the entire time of prayer, you should start with worshiping in prayer. That's what I do when I see God.
ninamwona Mungu katika hili, ninamwona Mungu katika hili.
I see God. I see God in this.
Ni moja ya kitu ambacho kinajenga ushirika wa kibinafsi na Roho Mtakatifu kwa kiwango,
It is one of the things which establishes personal fellowship with God.
kinajenga ushirika wetu na Roho Mtakatifu kwa kiwango kikubwa,
It establishes our fellowship in very high levels, in incomprehensible dimensions.
kwa kiwango kisichoelezeka. Kwa hiyo usiache kuomba na kumwabudu Mungu kupitia kuomba.
So don't stop praying and worshiping God through prayer.
Usiache kuomba, usiache kumwabudu Mungu kupitia maombi.
Don't stop praying. Don't stop worshiping God through prayer.
Apostle Joshua Selman anasema kuabudu katika maombi
Apostle Joshua Selman says that worshiping in prayer,
kuna kubadilisha,
it transforms you
kuna kubadilisha na kukufanya kuwa mtu ambaye unamwelewa Mungu wako
to become a person who can understand God
na kujua kwa kiwango gani unapaswa mheshimu,
and know how much you should revere Him.
ya kwamba anapaswa achukue kiwango, anapaswa achukue kiasi cha moyo wako wote kumheshimu yeye.
That it takes your whole heart to have respect for Him.
Lakini Smith Wigglesworth, nimalizie kwa statement yake hii wakati anafundisha.
Let me come to an end by referring to Smith Wigglesworth.
Yeye anasema kwamba kuabudu kuna kuinua wewe ambaye unaabudu
He says that worship elevates you, the one who is worshiping,
kuelekea kule Mungu anaishi
to where God dwells,
na kuleta mbingu katika moyo wako.
and it brings heavens in your heart.
Unapoabudu katika kuomba,
Whilst you are worshiping through prayer,
unahama katika ulimwengu wa kawaida.
you are shifting dimensions.